Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tukiwa tumekutana katika siku ya leo ambayo lengo kubwa hasa ni kutengeneza sura ya harusi ambayo haina kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zetu wengine huwa wanafanya semina kabla ya harusi kwa miezi miwili, mitatu mpaka miezi minne. Sisi biidhnillahi Ta'ala tutapenda kutoa kalima fupi kwa bwana harusi na bibi harusi ambazo zitaweza kuwasaidia kwenye maisha yao ya ndoa. Na biidhnillahi Ta'ala mimi ni kuacheni na kiongozi ambaye amepewa jukumu hili la kuongoza hafla hii ambaye ni Sheikh Masudi, wa jazahullahu khaira wa tafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wahudhuriaji wote tuliohudhuria hapa, baada ya utangulizi huo mfupi wa shekhe kutambulisha ni nini kinachofanyika katika eneo hili katika wakati huu mfupi, na kama ilivyo mnavyofahamu kwamba vitu kama hivi au hafla kama hizi zinafunguliwa kwa maneno miongoni mwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba kusomwa chochote katika Qur'ani tukufu, na sisi tutalifanya hilo, na nisichukue muda mrefu, nitamwita mmoja kati ya wasomaji wengi tulionao hapa, na hii ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuturuzuku sisi hapa Masjid Fatima kuwa na ukwasi wa wasomaji, na insha Allah tutamwita msomaji Suleiman. Suleiman atatusomea kama kutufungulia hafla yetu hii fupi, na madhumuni yake Sheikh ametangulia kuyasema. Atrukukum ma'al qari'il madhkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Suleiman, na walillahi alhamdu wal minna, ametumalizia kwa pahala pazuri sana, wasia mkubwa sana, tutahadhari sana na kwenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na kama hivi sisi tumeweka hafla hii fupi kwa lengo la kuufundisha umma, kumbe yawezekana watu kwenda kinyume na yale ambayo Uislamu umeyakataa, na shughuli zao na hafla zao zikapendeza sana na zikavutia sana. Kwa muktadha huo, hapa tukiingia katika nasaha fupi kwa wanaoana au bibi harusi na bwana harusi, tuna kadi tano, kadi tano ambazo zimebeba ujumbe huo mzito au ujumbe mbalimbali nzito kwa wenzetu hawa wawili, na mimi nitafanya musharaka pamoja nanyi katika kuzitathmini na kuona upi wasia mzito katika nyasia hizi tano ambazo za kipekee. Kadi hizi ziko kwa namba, na nambari moja katika kadi hizo ambazo tutahitaji na tukishirikiana na mashekhe hapa na ninyi juu ya kutathmini ipi ambayo ina ujumbe mzito kuliko zingine. Tayib, kadi ya kwanza ni kutoka kwa Ibrahim Sadiki. Ibrahim Sadiki huyu anawaambia wanandoa maneno yafuatayo: wasia wangu kwa muoaji, aongeze busara kwenye maamuzi yake baada ya kuoa. Wasia wangu kwa muoaji, aongeze busara kwenye maamuzi yake baada ya kuoa. Wabillahi tawfiq. Wasia huu ametufunza kwamba muoaji si kwamba hana busara, ana busara, lakini baada ya kuoa busara hizo zifanye nini? Ziongezeke. Tuanza kutathmini. Hii ni ya kwanza. Shekhe, moja, mbili. Nani anatuandikia? Abdulaziz, uktub lana. Mpe karatasi hapo Sheikh Abdulaziz. Watu watatu. Kadi ya kwanza yasema hivi, kutoka kwa Ibrahim Sadiki: wasia wangu kwa muoaji, aongeze busara kwenye maamuzi yake baada ya kuoa. Wasia wangu kwa muoaji, aongeze busara kwenye maamuzi yake baada ya kuoa. Kumbe ilikuwa haijaeleweka. Tunataka tufanye tathmini kwamba ni ipi katika hizi jumbe ambazo tunazisoma ambayo imebeba ujumbe mzito na wenye manufaa kwa ndugu zetu hawa wawili. Mashaallah. Sheikh katoa rai nzuri. Sheikh kaona sijaka akatoka nje. Akatamani kunyoosha mkono tena mara ya pili. Kadi nambari 2 yasema hivi, kutoka kwa Sudaisi Isa, baba wa biharusi. Kadi ya pili kutoka kwa Sudaisi Isa, baba wa biharusi, asema: wasia wangu kwa wanangu wote ni kuwa maisha yana changamoto nyingi, hivyo subira ndiyo jambo la pekee. Pili, Jiepusheni na uongo, maisha yenu yatakuwa mazuri. Wasia wangu kwa wanangu wote kuwa maisha yana changamoto nyingi, hivyo subra ndiyo jambo la pekee. Pili, jiepusheni na uongo, maisha yenu yatakuwa mazuri. Wabillahi tawfik. Kadi nambari 3 kutoka kwa Fatma Musa, mama mdogo wa biharusi. Fatma Musa, mama mdogo wa biharusi. Asema nini mama mdogo? Wasia wangu kwa mwanangu, wasia wangu kwa mwanangu Rajabu, tunakuozesha mke, usiende kugeuza kuwa ngoma ya kupiga, mwelekeze vizuri. Wasia wangu kwa mwanangu Rajab, ambaye ndo nadhani bwana harusi, tunakuozesha mke, usiende kugeuza kuwa ngoma ya kupiga, mwelekeze vizuri. Masha Allah. Kadi nambari 4 kutoka kwa Hajra Abubakar. Hajra Abubakar, dada wa biharusi. Dada wa biharusi naye anasema nini? Asema hivi: wasia wangu kwa Nasma, Nasba, mdogo wangu kuwa wasia wangu kwa Nasba mdogo wangu kuwa ni kuwa ustadi wa mapishi unaongeza upendo ndani ya nyumba. Wasia wangu kwa Nasba mdogo wangu ni kuwa ustadi wa mapishi unaongeza upendo ndani ya nyumba. Wabillahi tawfiq. Kadi nyingine nambari 5 katika 5 tulizonazo kutoka kwa Salha Sudais, dada wa biharusi. Asema nini? Wasia wangu kwa biharusi, usiende kuwapuuza familia ya mume, asiende kuwapuuza familia ya mume wake, kwani ndiyo familia yake. Wasia wangu kwa biharusi, asiende kuwapuuza familia ya mume wake, kwani ndiyo familia yake. Wabillahi tawfiq. Kadi ya mwisho kutoka kwa Ibrahim Sadiki. Wasia wangu kwa muoaji, aongeze busara kwenye maamuzi yake baada ya kuoa. Haya, na hii ndo tunaanza nayo. 1, 2, 3. Wasia wangu kwa muoaji, aongeze busara kwenye maamuzi yake baada ya kuoa. Sheikh Abdul Aziz, hadha amruk. Qayyim lana, qayyim lana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Watu 9. Narudia ili tufunge kadi hii ya kwanza kutoka kwa Ibrahim Sadiki. Wasia wangu kwa muoaji, aongeze busara kwenye maamuzi yake baada ya kuoa. Wabillahi taufik. Tumepata watu 9. Masha Allah, Masha Allah. Haya, hii qudhiya amruhu. Kadi nyingine kutoka kwa Salha Sudais, dada wa biharusi. Wasia wangu kwa biharusi, asiende kuwapuuza familia ya mume wake, kwani ndiyo familia yake. Wasia wake Salha kwa mdogo wake biharusi Nasba, kwamba asiende kuwapuuza familia ya mume wake, kwani ndiyo familia yake. Haya, hapa jamani, dada wa biharusi huyu, kuweni makini, tuheshimiane jamani. Dada wa biharusi huyu. Haya. Abdul Karim eh? Kuna mmoja eh? Ndo basi. Haya.
Kadi nambari 3 kutoka kwa Hajra Abubakar, dada wa biharusi mwingine huyo. Samanini jamani, msije mkamwacha. Wasia wangu kwa Nasba mdogo wangu ni kuwa ustadi wa mapishi unaongeza upendo ndani ya nyumba. Ehe, Masha Allah. Nyosheni, nyosheni, nyosheni. 1, 2, 3. Wasia wangu kwa Nasba mdogo wangu kuwa ustadi wa mapishi unaongeza upendo ndani ya nyumba. Du, jamani, ampendi mapishi? Watatu tu. Haya ustadhi, watatu. Naam, tayib. Kutoka kwa Fatma Musa, mama mdogo wa biharusi, asema hivi: wasia wangu kwa mwanangu Rajab, wasia wangu kwa mwanangu Rajab, tunakuozesha mke, usiende kugeuza kuwa ngoma ya kupiga, mueleze vizuri. Tunakuozesha mke, usiende kugeuza kuwa ni ngoma ya kupiga, mwelekeze vizuri. Wabillahi tawfik. Ehe, huyu jamani ni mama mdogo wa biharusi, mama mdogo wa biharusi. He. I. Haya, kwa hiyo tugeuze ngoma eh? Haya, kadi ya mwisho, albitaqatul akhira, kutoka kwa Sudaisi Isa, baba wa biharusi. Wasia wangu kwa wanangu wote kuwa maisha yana changamoto nyingi, hivyo subira ndiyo jambo la pekee. Nambari 2, wasia wake wa pili, jiepusheni na uongo, maisha yenu yatakuwa mazuri. Mashaallah. Haya jamani, msishushe, msishushe. Sikilizeni vizuri afu ili mnyoshe vizuri. Shusheni kwanza. Shusheni kwanza. Ngoja. Wasia wangu kwa wanangu wote kuwa maisha yana changamoto nyingi, hivyo subira ndiyo jambo la pekee. Pili, jiepusheni na uongo, maisha yenu yatakuwa mazuri. Aha. Haya. Kuna rushwa imetoka. 1, 2, 3. Kwa hapa tumepata kadi 2, lakini moja ndio imeshinda ya baba. Do. Toka lini baba akashinda dhidi ya mama? Ehe, sasa mzee Sudaisi Isa jamani ni huyo hapo. Sheikh Saidi, mzee Sudaisi Isa ni huyu hapa aliyosema maneno haya, wasia wangu kwa wanangu wote kuwa maisha yana changamoto nyingi, hivyo subira ndiyo jambo la pekee. Pili, jiepusheni na uongo, maisha yenu yatakuwa mazuri. Huyu ndiyo mzee Isa, Sudaisi Isa. Masha Allah, Masha Allah, Allah yubarik fihi. Mshindi wetu, ha? Mshindi wetu ni mzee wetu na ndiye baba wa biharusi, mzee Sudaisi Isa, na maneno yake ni haya hapa. Sheikh Saidi, Sheikh Saidi, huu ndio ujumbe wa baba wa biharusi. Tayari.
Kwanza mimi na adhana imetupeleka mbali kidogo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe muadhini wetu. Adhana hii imenipeleka Sudani, sijui ye mwenyewe ni ya wapi, lakini adhana hii ni ya kwetu Sudani. Na wenyewe wanasema mwanadamu kuna maeneo manne huwa anayapenda sana, hata umfanyeje. Sehemu aliyozaliwa, hii sehemu ina historia kwake, sehemu anaipenda sana. Na sehemu aliyooa, sehemu ambayo ukipeleka uchumba ukakubaliwa ukaoa, ile sehemu hautoisahau. Kama mimi ninavyoipenda Singida.
Vile vile eneo ambalo ulikwenda kufanya biashara Allah akakufungulia, basi pia ni sehemu ambayo ni historia hutoisahau. Na sehemu ya nne ni sehemu uliyokwenda kusoma. Na mimi nimesoma Sudani, nimekaa miaka 8 kule. Kwa leo hii adhana sio siri, imenipeleka mbali sana sana yani. Lau kama ingelikuwa ningemwambia ingekuwa kila wiki anikumbushe. Arihina ya Bilal. Ndio naona Sheikh Ahmad ilikuwa acheka, amekumbuka hizi adhana. Bali kule Sudani kuna adhana bi mahdhura, anaadhini Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Yani yapigwa adhana juu, alafu kuna za chini chini ambazo sijazisikia huko Tanzania. Taaliki yangu ya pili ni taaliki ya kuhusu kadi. Mara nyingi katika uzoefu wangu tukifanya kadi, anayeshinda ni mama. Watashindana watu wote, alafu watakuwa baba na mama watakuwa pamoja, alafu mama anashinda. Ila leo kwa sababu unafikiri kadi ya mama, ulikuwa na kadi ya mama pale? Ya mama mzazi ilikuwepo? Katika jambo la ajabu kadi ya mzee imeshinda. Mara nyingi hawa watu wanaandika maneno kwa hisia za juu sana. Yaani unajua wakati mwingine utaona kama jambo la kawaida, lakini kama utafanya utafiti wanaandika kwa hisia. Yaani mpaka maneno aliyozungumza mzee, yani kama kwa wampa alafu wale watu wako pale, ungemuona ile lugha ya mwili inapofanya kazi. Sioni maajabu kabisa mzee Sudesi kushinda. Na mama sijui kaandika kwa vipi, ima inawezekana sio uzoefu wa kuandika, lakini kama ni maneno ya kutoka, mwanamke ni hodari wa hisia, na mara nyingi mwanamke lazima ashinde. Mwanamke maneno yake anatumia hisia sana. Ndio mwanamke hata kwenye watoto kupiga hapigi, atumia maneno, na ni vipigo vikubwa sana. Na mimi nikwambie kitu kimoja tu. Kuna mwanamume mmoja alikuwa akiingia nyumbani hasemi. Taka chakula basi, nakaa na remote yake, taka hichi. Mwanamke kila alivyojitahidi kumfanya kwamba aseme, huyu mwanamume kawa hasemi. Basi siku hiyo akamwambia mume wangu, nakuomba kitu kimoja, nimekuandalia kaseti nzuri, wakati huo sio CD, kaseti, sikilize. Mimi sina time, ukienda kazini sikiza kaseti. Basi akatia kwenye gari akaondoka. Kaiweka kaseti yazunguka tu, haina kitu. Mpaka afika kazini kapiga simu. Wewe nipa kaseti tupu. Ambia mume wangu, hebu jaribu kuangalia, igeuza upande wa pili ukirudi. Wakati anarudi akaigeuza upande wa pili vile vile, haina kitu. Akafika nyumbani akagomba kweli kweli. Mwanamke amwambia mume wangu, mimi nimekuvumilia wewe miaka husemi, lakini wewe hukuweza kuvumilia kaseti nilokupa kwa nusu saa tu, umegomba kiasi hicho. Likawa ni pigo kubwa, mwanamume akabadilisha mfumo wa maisha yake na mkewe. Wanawake ni hodari sana kutumia hisia za maneno akakuathiri. Kwa leo baba leo mimi wallahi nashangaa imekuwaje ashinde, kwa sababu mara nyingi mimi nikifanya matukio haya baba hashindi. Kweli hakika. Hizi kadi sio nazianza leo, nafanya mara nyingi sana kwenye harusi nafanya kadi, lakini mara nyingi baba huwa hashindi, anashinda ni mama. Leo baba kashinda, onyesha baba ana hisia kubwa sana kwa mwanawe. Inawezekana moja katika mambo matatu. Inawezekana baba huyu mtoto ni kipenzi chake zaidi, mama jicho lake inawezekana liko kwingine, lakini mzee anisamee, mzee Sudesi. Inawezekana baba huyu mtoto ni jicho lake. Kuna baadhi ya watoto ni wa mama, kuna watoto ni wa baba. Sijui si ndio hivyo? Si ndio hivyo jamani? Ha? Ahmad, wa baba wa mama. Je, jambo hili la pili, inawezekana mama hakupata muda wa faragha wa kutulia kuweza kuiandika. Lakini sehemu ya tatu ambayo ninaiona katika ujumbe ambao umetoa mzee, inawezekana wal ilmu inda Allah, kwa kuwa nasaha ielekeza kwa mtoto wa kiume sana. Hii nasaha utaona kama vile imepiga kwa mtoto na wanangu, lakini sana kaielekeza kwenye upande wa mume, sababu sisi tunatumia uongo sana. Kwa hiyo mkijiepusha na uongo utafanikiwa katika maisha yenu. Hili ni jambo moja kubwa sana. Wanaume kwenye ndoa katika asilimia kubwa ndio ambao wanaongoza kiuongo.
Mwanamke mpaka umfundishe. Wallahi mimi nimshukuru sana na nimwachie Sheikh Masudi amalizie hili zoezi, lakini wallahi niwashukuru na naomba biidhnillahi taala matukio kama haya mengine huwa hayakaririki, na ndio maana imamu wa msikiti atakiwa awe na watu, akifanya tukio anaweza akawaambia bila kuwaomba na kupata shida. Mara nyingi maimamu wakifanya matukio makubwa mpaka awatafadhalishe watu, tena mpaka wengine awaingize motoni, ukitoka utachomwa hivi, yani ili mradi ndio watu wanaweza wakabaki. Mimi nakumbuka siku moja nishawahi kuwafungia watu msikitini mlango. Kuna jambo limejitokeza zito, nahitaji watu wawe na mimi, alafu nikaogopa watu watatoka. Basi niliposimama tu niwaambia, jamani, mimi nilikuwa ni imamu wenu. Nikamwambia eh. Ilikuwa mnanifuata kwenye takbira? Nikamwambia ndio. Basi naomba mmoja akafunge ile milango ile. Lakini kwa hapa da siwezi kufanya, lakini kwa sababu Tanga najulikana hivi nakuwa na heshima na misikiti ya Tanga watu wanajuana tofauti na huko. Kweli milango ikafungwa yote. Ilipofungwa nikamwambia jamani, kuna dada yetu mmoja amekuja hapo kaanguka, ana vyeti vyake vya dawa, asubuhi hajala, ana hela za dozi ambayo haitoshi. Anaambia sijala, naomba niongezewe hizi nikanunuliwe dawa toka kijijini huko. Sikuweza kuhimili nafsi yangu, naomba watu watoe hela, na yule ambaye anazo atakayetoka nazo, ya Rabbi, nakuomba hizi hela ziende zikapotee. Nakumbuka ni mara yangu ya mwanzo kuweza kuomba dua kama hiyo. Kweli hela zikatoka nyingi, mpaka kamati ya msikiti ikaanza kutoa tofauti, je, tumpe zote au tumpe nusu? Kamati tumpe zote au tumpe nusu? Lakini kwa sababu mimi ndio hapo nimezichangisha, akasema jamani, hizo zote na nini, madamu nimechangisha mimi, hizi apewe zote. Watu baadaye wakasema alipata hela nyingi kweli, kaangaliwa kweli yuko taabani. Na mimi nilikuwa nazungumza kwa hisia. Hazikupatikana, basi nilikuwa ni 100,000 kama na 20, mwenyewe ataka kama 6,000 tu ilikuwa. Aongezewe, asema hata chai sijanywa. Kwa wale ambao niwashukuru sana, niwashukuru kwa kubaki kwenu, na maimamu watakiwa muwape nafasi. Maimamu wawe na nafasi, hata wakati mwingine waongea waone kama wawachelewesha watu. Najua Sheikh Masudi, kuna imamu mmoja aliingia swala ya alfajiri akawasalisha watu na sura al-Baqara nzima mpaka rakaa ya pili akasoma sura Al-Imran. Asema nikajua atasoma aya 3 4 tu, akasoma nzima mpaka tutatoa salamu, jua la karibia kutoka. Basi akasema jamani, samahani, mimi niliswalisha kumbe nimesahau, sina udhu. Kwa leo ngoja niende nikatawadhe tuje tuswali tena. Kuna mzee mmoja alikuwa mgonjwa, akasema tabu zote hizi, afu alikuwa akampiga makofi yani. Kwa takriban maimamu nao watakiwa wawe waangalifu, wasije kuwachelewesha watu, kumbe swala zao kwa zina mushkeli. Angewaambia tu nendeni swala zenu zimesi, mimi nitaswali tena huko. Aqulu qawli hadha billahi tawfiq, wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na tukio hili lililotokea hapa, na nadhani watu sasa hivi wanatizama saa. Sasa hivi hata tukiongeza chochote hatuelewani hapa. Watu wengi wanatizama saa kwamba shekhe haoni au iko nyuma. Sasa khitaman aqulu lakum ashkurukum bihusni hudhurikum wa nasalu llaha an yaj'alana min almustami'ina alqawl almuttabi'ina li ahsani. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.